Watu kwa nini uhangaike?
Okay, asante kwa kutazama Chomoza Clouds TV. Asubuhi njema. Kama ambavyo uliona kupitia kwenye social media zetu, tulisema kwamba tutakuwepo na mtumishi Prophet David Richard. Huyu ni rafiki yetu, ni kaka yetu, amekuwa baraka kwetu na ana jambo ambalo kubwa, Sam na Evans ana jambo kubwa analifanya Nairobi, na kama Chomoza tumeona hii ni nafasi yake nzuri ya kuzungumza na watu wa Nairobi ili waweze kujua nini ambacho anakwenda kufanya. Karibu sana Prophet.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunikumbuka, maana simu yenu ni wito wangu. Yaani mkipigaga simu tusiwezi kuzungusha. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Mwenye mchongo wake amekuja leo. Mwenye mchongo wake leo tuko naye hapa.
Ngoja tumjaribu kwanza. Watu yeye anaweza kazoom. Anaweza kazoom. Sitaki. Hebu Jose ngoja kwanza. Jose, hebu play kivuli hapo. Tumuone mwenye mchongo wake atakielewa. Anaweza akachukua ya Mungu mengi.
Kwa hiyo akipata hela achukue mwenyewe.
Atatufikia nini?
Asishiriki.
Watu wataandamana.
Prophet unasemaje hapo?
Asishiriki.
Sasa tukifanya hivi inakuwa tunamnyima mtu sadaka leo.
Ni kweli.
Inakuwa sio vyema.
Ilikuwa sio vema.
Yaani mwisho wa siku sisi tulicho nacho tunataka kutoa.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja watu wajaribu, wakishindwa kabisa nipeni mimi. Mwenye
Tusikupe kabisa.
Sikupe kabisa.
Usikupe kabisa.
Sikupe kabisa.
Leo bwana, leo kubwa mno. Mimi nilisema leo kubwa mno kwa sababu segment ya kivuli ni moja kati ya segment ambayo inafuatiliwa kwa upekee na kwa ukubwa mkubwa sana.
Hakubwa. Kabisa.
Na leo tumebarikiwa kuwa na mwezeshaji mwenyewe mwenye
Mwenye kivuli chake.
Mwenye kivuli chake, mwenye kivuli chake kabisa.
kivuli chake. Na mshindi wa leo atakuwa na baraka nyingi kwa sababu mwenye kivuli chake yupo hapa.
Kabisa.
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 Nilienda Iringa kwa bwana mmoja akaniambia, unajua bwana, katika Chomoza ile kitu pekee ambacho sikielewi ni kivuli. Nikamwambia, bwana, unajua kwa vitu vingi tu ambavyo vimetokea. Kuna siku moja ile wakati wa event ya Unchained, mimi na mshikaji Mwakitalima tulienda pale.
Ndio.
Mimi nitangulia kufika, nikapaki.
Ndio.
Mwakitalima kaja na gari lake la Audi ile.
Ile ali au ile.
Wakamsimamisha. Akamwambia, samahani, ndo mgeni rasmi? Akasema hapana, mimi nilikuja kwetu kuangalia.
Afu yupo kawaida Mwakitalima.
Sasa akaenda kajipaki. Ilimsumbua sana sasa, kwa nini jamaa ananiuliza mimi ni mgeni rasmi? Nikamwambia kaka, unajua ushakuja eneo sio la kwako. Yaani umri uliofikia eneo mgeni kwa mgeni rasmi. Lakini unashangaa kwa nini umekuja hapa? Kwa hiyo inawezekana kuna location umeenda sio ya age yako. Sio kwamba haifai, ila sio eneo lako. Sasa wakati asubuhi tunaongea na prophet hapa, sasa kuna audience zingine sio audience zako. Umeelewa hapo?
Kabisa.
Nimekuelewa sana.
Sasa nikamwambia jamaa wa Iringa, kivuli sio audience yako.
Sisi wenye kivuli chao wanajua.
Sio yako. Wenye kivuli chao kabla akijapanda washapiga simu.
Wanajua
Washapiga simu.
Wewe kivuli bwana akijapanda leo.
Mbona wiki hii kivuli hakipo?
Lakini kama pia ni njia ya mrejesho, ndio segment pekee kwetu inatupa mrejesho kwamba watu tuko nao.
Of course.
Unajua kila mtu anasikiliza, lakini wapi naye anakuwa anasema ya kushiriki kwa maana kwamba hapo ni fulani, hapo ni nini, unapata feedback kwamba kumbe watu wanafuatilia, watu jamaa wanasema basi sasa ndo nimeelewa, maana mwanangu anaelewa kwamba mwanao sasa ndo eneo lake.
Ndio eneo lake.
Yeye ikifika eneo lile la kina kuhani Musa nini, anakuwa busy naenda kuosha nguo nini ya.
Mjinga sana tena kocha vyombo nini. Kwa hiyo ndio eneo lake.
Eneo lake.
Alafu uzuri sasa mimi ninachofurahi, Prophet amesema akienda Nairobi, ilikuwa niondoke naye, ila nataka aondoke na Evans kama ikimpendeza. Mimi nibaki kwa maana tuendelee na majukumu mengine. Ila alisema akirudi kutoka kwenye hii simu ya maoni tunaenda kwenye iPad.
Kabisa.
Yeah, okay.
Yaani hii simu ya maoni tunaenda kwenye iPad.
tunaenda kwenye kufuta.
Tunaenda kwenye kufuta. Amesema tu akirudi tu tumpe tu wiki moja apumzike vizuri, afu baada ya hapo iPad inakuja hapa.
Nairobi lini mtumishi?
Nini?
Nairobi lini unaelekea?
Nairobi tunaenda, mimi rasmi nitakuwa naingia mji wa Nairobi Jumatano.
Jumatano.
Jumatano ambayo ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 7.
Ndio.
Ambao ni kesho kutwa.
Ndio.
Ndio.
Siku tatu mbili kutoka leo.
Leo.
Lakini ibada ziko mbili ambao tutafanya tarehe 28 na 29, Alhamis na Ijumaa.
Ndio.
Okay.
Okay.
Jumamosi tunarudi tunapumzika, afu Jumapili tunaendelea na ibada Dar es Salaam hapa.
Mm.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi sijawahi kwenda Nairobi.
Ndio.
Okay.
Kwa mara ya kwanza nitakuwa katika mji wa ndugu zetu, maana wale ni ndugu pamoja na sisi.
Kabisa.
Kabisa.
Katika mataifa anaongea Kiswahili kama sisi, Kenya nayo inaongoza sana. So watu wa Nairobi, sitakuja peke yangu, nitakuwa na Prophet Ed Branson, babangu wa kiroho, wengi mnamfahamu, na tunakuja kwa ajili, unajua itakuwa karibu na uchaguzi, nadhani wiki moja kabla ya uchaguzi, maana uchaguzi ni mwezi wa 8 tarehe 9.
Wiki moja. Yes. Ndio.
Okay.
Kwa sisi tutakuwa tunaondoka, yani tunaiaga ardhi ya Kenya tarehe 30. Kwa hiyo ni siku 9 kabla.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaenda pia kufanyika baraka, kwa sababu wa Kenya na mambo ya uchaguzi wanakuwa wako very sensitive.
Ndio.
Kwa hiyo tunabidi tuachilie neema. Tena nilishatabiri hadi rais wa Kenya.
Eh?
Iko YouTube. The angel of the Lord said, Raila, pray. And when the angel of the Lord said, Raila, pray, I saw Raila in my vision. And this man was sitting. When the angel announced pray, he was sitting. When he was sitting, I asked the angel of the Lord, why is this man sitting when you have declared to pray? And the angel of the Lord said, it's because the man is busy with politics. Not, but this is a spiritual, spiritual thing. This is not about politics anymore. This is a spiritual thing. There was a loud shout and a loud noise of an angel in the spirit. Raila, pray. It was one word, those two words, Raila, pray. When Raila was told to pray, Raila was not praying. Raila is not praying. Raila is not praying. Raila should pray. If you know Raila, if you have ever met, tell Raila to pray. It's not political. It is spiritual. This is the word to the land of Kenya. And when I saw the decree of the angel saying, Raila, pray, and Raila was sitting, Raila was just sitting. And I asked, why is Raila sitting? And I said, the angel of the Lord said, it's because Raila thinks this is political, but this is actually spiritual. And then I saw a man, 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 I saw a man. I saw another man arise, shooting up, stood still quickly when he heard that decree. And the man, I saw the man calling like he's in a like national prayer, something, something. I saw another man. This man took advantage of the season. And I saw this man doing a national prayer, something. Raila pray. Raila has never called for a meeting of prayer or anything. But Raila pray. And I saw it was for Raila to pray. And then I saw a man. I saw Ruto arise. And I saw this man jumping in the spirit. And I saw, I was caught up in a mass, like a big, like a somewhere, like as if national prayer or something to do with prayer, Kenya. And I saw this man. And the angel of the Lord said, prophet. An angel shouted in the spirit and said, Raila, pray. And then I saw like a national thing. And then I saw another face. I saw another man. I saw another man. They call him Ruto in your country. I saw that man. I saw him on national TV. I saw prayers. Saw people praying, people praying. You know, Christians and all that stuff. But the angel said, Raila, pray. Why am I seeing another man now? Taking advantage of the season of the word. Because Raila is political. This is not a moment to be political. It's a moment to be spiritual. Kenya, pray. You are about to miss something. There is a politician. The politician is busy doing politics. The businessman is busy taking advantage. Ndio video ambayo iko viewed the most katika video zetu zote za Angels of God Ministry. Ndani ya mwezi mmoja imepitiliza video za miaka hadi 5. Okay. Kwa hiyo ndio maana tunaenda Kenya.
Mtu akitaka kujua hiyo prophecy uliopiga ya Nairobi akisearch nini?
Ipo, inaandika tu Prophet David Richard. Ndio video ambayo inakuja top kabisa, ya kwanza kabisa. Ukiandika tu Prophet David Richard YouTube, ambayo inaelezea jinsi nilivyotabiri
Okay. Okay.
Uchaguzi.
Uchaguzi wa Kenya wa urais kati ya wagombea wakuu wawili Raila na Ruto, William Ruto.
Ndio.
Hao wengine wanasukuma tu, lakini
Ajenda ziko pale.
ajenda ziko mbili. Kwa hiyo Mungu ametupa neema sasa, sio tu kuishia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu nina watoto wengi sana Kenya.
Okay.
Kwa huduma yetu namshukuru Mungu ina watu wengi wa nje zaidi ya ndani. Najua Biblia inasema nabii akubaliki nyumbani kwao.
Kabisa.
Na ukiona wewe nabii unakubalika sana nyumbani kwako, nakwambia kuna shida. Kwa sababu kwa Yesu mwenyewe hakukubalika nyumbani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nje wanatukubali sana. Kwa hiyo na mimi nikaona ni vyema tufanye ziara ya siku mbili kule.
Kenya Presidential Election 2022.
Election
Hii hapa. Prophecy. Iko hapa.
iko YouTube.
Nimeiona hapa. Tuendelee.
Kwa mtu ambaye anapenda penda mambo ya uchaguzi akaitazame hiyo, na Mungu ambariki sana.
Amina.
Na Nairobi tutakuwepo wapi hasa pale?
Nairobi tutakuwa tunafanya huduma katika hoteli inaitwa 680 680 Hotel, 680 Hotel ipo Kenyatta Avenue, kama posta kabisa, town kabisa.
Okay. Okay. Kama posta kabisa, town kabisa pale.
Kwa hiyo tutakuwa tuna ibada kuanzia saa 9. Jana nimepost katika Instagram yangu usiku, kama mtu akiweza kuingia ataona tuna ma billboard yale electronic billboards. Tumeyachukua kama matatu hivi yanaonyesha event na nini. Kwa watu wa Nairobi kwenye siku hizi 7 zijazo watakuwa wanatuona kwenye mabillboard yao huko. Kuna tangazo letu. Kwa hiyo ni 680 Hotel saa 9 mchana siku mbili, Alhamis tarehe 28 na tarehe 29 Ijumaa.
What people should expect.
Tumeita Angelic Invasion au Angelic Encounter, yani mtembeo wa malaika. Unajua kama naomba nirudie tena. Mimi ndo mwanzilishi wa neema ya mtembeo wa malaika. Kabla yangu mimi walikuwepo ambao wanafundisha ila hawakwenda deep. Mimi ndo nimepeleka hii kitu katika, yani wewe kama unanifahamu basi huwezi ukasema ukapingana na teachings za malaika. Hamna mtu ambaye ashafundisha malaika teachings za malaika East Africa kuliko mimi. Nina video zaidi ya 300 ambazo zinakueleza wewe jinsi ya kuconnect na malaika wako wewe. So tunapeleka ile neema. Tumekutana na encounters nyingi, mengine unajua kuna wale watu ambao tayari wamekuwa wametufuatilia, wanaelewa. Sitaki kutumia nguvu nyingi, ndio maana nikasema YouTube. Lakini tegemea neema, tegemea uponyaji. Hivyo ni vitu vipo. Biblia inasema ishara hizi zitaambatana na wanaoamini. Kwa mimi kama ni ishara, sio kitu cha kuchukulia siri, yani sijui nisemaje, sijui. Unajua kuna vitu ambavyo mimi nikiangalia mtu anatangaza ibada, unaongea vitu ambavyo watu wanatakiwa wanafanya watoto wako.
Obvious.
Yaani ni obvious, uponyaji, mapepo yataondoka, hivyo ni kila mtu anatakiwa afanye.
Yes. Msafara wa rais lazima uwe na king'ola, sio jambo la kushangaza kwamba king'ola kitakuwepo.
Umenielewa? Lakini la muhimu na la msingi kwamba majira haya ni majira ya uchaguzi na ardhi ya Kenya inaingia katika season mpya, season zinabadilika.
Pia shifting.
Hilo ndo linalonipeleka. Kuna shift inaenda kuchukua nafasi katika ulimwengu wa roho, na hilo ndo tunapeleka sisi kuintroduce hiyo season mpya. Kwa haya sijui uponyaji, haya yapo tu, yaani haya yapo hata kama tusingekuwa tunaenda Kenya. Hallelujah.
Sasa unamwangalia sana Richard.
Amen. Richard alifurahisha sana. Unajua moja kati ya mambo Richard mimi nakuelewa kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo ni minor tumevimeja sana. Na nielewa hapo. Kwa sababu Jimmy atakuja amevaa nguo, yaani nguo ni obvious, hata tutegemee Jimmy avae magunia.
Kabisa.
Akija hajavaa nguo, tatizo la kwanza kabisa Jimmy tutabidi tumfunge kamba. Kwamba Jimmy kichwa kiko sawa.
Sawa.
Kama ibada ambayo mpaka itangazwe na miujiza itakuwepo, inatakiwa isome tangazo kwamba yaani wewe ukija ni obvious hospitali huwezi kuulizia dawa, sio unajua?
Kabisa.
Yaani duka la dawa uulizii chakula. Eti mna wali maharage huko? Watajua kabisa kuna fuses hazijakaa sawa. Wewe unaambia tu hapa ni duka la dawa. Wenye wagonjwa wenyewe ndio watakuja pale, mwenye anataka Panadol, anataka nini? Wewe tu hapa ndo church ministry iko hapa. Mtu anajua kabisa pale nini kinachopatikana. Ila kumwambia tena duka la dawa Panadol zipo, sumu ya panya ipo, hizi ndio mambo mengine sasa.
Na mimi ninachompendaga Prophet David Richard, Hagombanagi na sijui na watumishi, sijui watu wanapanga leo, mtu anaenda kwa redio, pokea Jumapili hii Mungu atakuponya, Mungu atahusika na maisha yako.
Alafu hana punch.
Richard anaga punch. Yaani Richard
Achukue hapo.
yaani anakuwa kama hivi yani.
Tulikuwa tunaangalia YouTube, Prophet akiwa anafanya maombezi, akiwa anaombea watu. Nikawa namwambia uncle, unaangalia Prophet yupo very humble. Kuna binti alikuja na rafiki yake. Alafu huyo binti hakujuaga kama rafiki yake ana matatizo hata siku moja, na hajai kumuona katika hiyo condition hata mara moja. Sasa alimkaribisha, njoo kanisani kwetu. Kuja naye pale, Prophet akamuinua akamwambia njoo. Akawa anamuombea, binti akaanza kulipuka mapepo. Prophet anamuuliza rafiki yake, ulikuwa unafahamu? Nikamwambia unamuona Prophet yupo kwa very humble, yani hatumii nguvu. Anamwambia ulikuwa unafahamu kama rafiki yako ana situation kama hii? Asema hapana. Basi kuanzia leo umefunguliwa.
Na ndio inavyotakiwa iwe hivyo. Yaani unajua kuna wale Biblia inasema kuna walioitwa na walioteuliwa. Wengi wameitwa, wachache wameteuliwa.
Wachache.
Sasa ukishajua kwamba upo kwenye walioteuliwa, hautumii nguvu, kwa sababu kwanza Mungu alijipendekeza mwenyewe. Unajua mimi najivuniaga kwamba nilikuwaga wa duniani. Kristo akaja kunitoa duniani ili nimtumikie. Basi lazima ajidhihirishe. Kuliko yule mtu ambaye amepigwa na maisha ndo akamkimbilia Mungu. Kuna tofauti hapo. Wengine wetu alikuja mwenyewe akatuvua. Unajua nyingi kabisa.
Ukiwa na other alternatives
Mimi nilikuwa mtoto mdogo na niko hata shule yenyewe form ngapi ndo nimemaliza form 6.
Tena
Yaani yeye ndo ananihangaikia mimi.
imagine.
Mimi chuo, hata chuo nilisoma basi tu, ila ilikuwa haina muhimu wala nini. Kwa hiyo ukikuta si kama Petro walikuwa wanavua, Yesu akawafuata mwenyewe.
Ndio maana mimi napendaga kukaa sana na Richard yani.
Akawapata mwenyewe.
Kwa wale akawafuata mwenyewe. Sasa huwezi ukapigana na wewe hata uwe mtume vipi. Huwezi ukashindana na Petro. Petro alifuatwa. Wewe sasa hivi unamhangaikia Yesu. Yesu alimhangaikia Petro.
Mm.
Mbona Samu unasemaje Revelation?
Kwa hiyo
Sawa, unaelewa.
Iko vizuri sana. Mimi ningekuwa ndo Prophet Richard. Principal ningekuwa hiyo usipofanya Yesu, mimi ningekuwa na shughuli yangu. Kwa hiyo usipojidhihirisha hapa, wewe ndo unakula kwako.
Unakula kwako
Kwa sababu wewe ulikuja mwenyewe ulinifuata. Mimi ndio sasa niko na biashara yangu, issue zangu huko.
kabisa.
Kwa hiyo hapo usipojidhihirisha, mimi situmii nguvu.
Alafu kwamba mimi ni rais.
Rais ajitangaze mwanangu. Mimi rais. Huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndo ana kazi ya kujitambulisha.
Kwa mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Lakini huku juu
Na kuna mtumishi alisema.
Na mimi nachompenda Prophet Richard, moja ya vitu ambavyo ndio maana nakuaga na kasa na angalia clip zake nyingi. Richard anakwambia mimi sigombani watu. Eti tunakuta mtumishi anahangaika kwenye redio. Anakwambia watu wangu wanaibiwa.
watu wangu wanaibiwa.
Richard anaga hiyo habari. Eti Jimmy, na anakwambia Jimmy mimi situmii nguvu. Na anakwambia mimi Jimmy hata kwa kuna mitume 30 wako kwenye hiyo TV.
Kabisa.
Wewe nipe tu mimi nafasi.
Kabisa. Kwa kuna audience, tulikuwa tunaongelea audience.
Mimi nakuja na revelation yangu.
Yaani ukishajua umeitwa kwa ajili ya watu gani na kitu gani. Unajua Musa aliitwa ili kuhubiri injili ya ukombozi, deliverance, kuwatoa Misri wana wa Israel. Sasa Musa angekuja na injili nyingine yoyote, akajidai kama Yohana wa Ufunuo, aje na ufunuo, watu wasingemuelewa. Watu wanahitaji ukombozi.
Kutoka
Message yako ndo itavuta watu wako. Watu wa Mungu wengi wanahubiri kila kitu. Hawako based kwenye, yani wewe specialist wa kitu gani? Umeshanielewa? Kuna kwenye ndani ya mwanadamu kuna karama. Ukifahamu karama yako, ukaipenda karama yako, hata ikiwa ni
ukaishi
ukaishi na ukaacha kuangalia meza za watu zina nini, huyu anakula nini, huyu anafundisha nini, ukafocus na wewe. Duniani kuna watu bilioni 7 point. Huwezi ukashindwa kuwa na watu.
Sio kuhubiri masomo ya mateka.
Tumalizie Richard.
Tabaki hapa.
Kabla tujamleta Prophet Claire Malisa hapa.
Ndio.
Siku ambazo utakapo Nairobi pale umesema ni tarehe 20 ngapi?
Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 9 680
Ambao ni tarehe 20 na
680 Hotel.
pale mtaa Lang'ata town kabisa. Billboards zimeshaanza kuonesha kwa siku hizi 8 9 kwa pale katika jiji la Nairobi ili kuweza kujishuhudia Na hapa kinachoenda kuongelea kikubwa ni ile shifting katika ulimwengu wa roho kinachoenda kutokea.
Safi.
Kabisa.
Kuna mabadiliko huwa yanatokea, watu hawajuagi tu katika ulimwengu wa roho, kutoka one generation to another, from one leadership to another. Sasa kila kitu kabla kijatokea lazima nabii wa Bwana huwa anatangulia kuja kulisemea.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio anachoenda kufanya pale jijini Nairobi. Kwa watu wa Nairobi wajitokeze kwa ajili ya kupokea. Hata usipojitokeza taarifa utazipata.
Utazipata tu, utazipata.
Alafu nataka nimsaidie tu mtu. Unajua kwa mara ya mwisho kuna watu wakionaga hizi ziara, mtu anawazaga wanaenda kufanya kuchukua hela. Tunapo ndo tunaonekanaga matapeli. Wameacha nchi yao wanakuja kwa ajili ya ili wachukue hela. Wewe nyie mshanielewa. Sisi ndo wale tuliobarikiwa. Hatuhitaji kubarikiwa tena. Sasa hivi tunatoa baraka.
Tunaenda kubariki tu.
Sijui, naomba nimsaidie mtu. Unajua kuna watu wengi wanatazama. Naomba nimsaidie mtu.
Ndio.
Mtu asidhani, yani sisi ndo wale. Kwanza sisi Tanzania tuko katika mitume na manabii, sisi ndo tuko vizuri.
Kabisa.
Kwa tunakuja kuwasaidia Wakenya katika namna ya kiroho. Na kwa sababu kama walivyosema, Biblia inasema katika kitabu cha Amos 3:7, Mungu hatofanya jambo lolote bila kuwashirikisha manabii siri yake. Kuna siri ambayo Mungu anataka kuifunua kwa watu wa Kenya na ni kwa ajili yenu. Sisi tuna siku mbili tatu tunaondoka. Nyie mna miaka 10 ya huyo rais wenu. Kwa hiyo njoeni kusikia Mungu anaenda kufanya nini.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haya, mtazamaji, kama utatamani kusikia kile ambacho tulizungumza na Prophet David Richard utakipata kupitia kwenye YouTube yetu, lakini kupitia kwenye social media yetu utaona matangazo kuanzia Jumatatu ya namna ambavyo atakuwa akielekea kule nchini Kenya. La mwisho kabisa, Prophet.
Nawapenda. Mungu aibariki nchi yetu kwanza ya Tanzania, na nampenda mama yetu Mama Samia Suluhu.
Amen. Amen.
Lakini mbali na hivyo, Mungu awabariki Clouds Media, Chomoza, ndugu zangu mlionizingira.
Amen. Amen. Amen.
Unajua watu wanadhani sisi tunakuja kwa sababu ni kipindi tu, ila kuna zaidi, ni undugu, rafiki, ujamaa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Mungu awabariki pia wale wote ambao wanatazama Chomoza. Jimmy, unanipaga kesi kila siku nikija Chomoza, ni simu zinapigwa. Kwa hiyo naomba tena niwape namba ya simu ili wasumbue watoto wangu tena.
Wapi?
Kwa wale ambao wanataka, wanasema Prophet, huduma ziko wapi, nafanya kama kwa majina anaitwa Prophet David Richard, Angels of God Ministries International ndo huduma ambayo ninaisimamia, na tuna branch kadhaa.
Kabisa, wapi? Ndio, ndio.
Tuko Arusha Mianzini, tuko Iringa, tuko Dodoma na Dar es Salaam. Lakini pia unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba ya 0713 160 510. Tarudia kwa mara ya mwisho, 0713 160 510. Ukipiga usipige ili uombewe, piga ili uelekezwe kufika nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Haya, twende tukamtazame mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa, na baada ya hapo tutakuja na Dr. Elie.